Kwa sababu hii ni biashara, NGO hazifanyi biashara. Kwa hiyo kwenye hii biashara ya carbon kuna watu wawili. Mmoja anaitwa ni mmiliki, wa pili anaitwa ni mpendekezaji. Sasa mtaalamu hapa alikuwa anasema kwamba misitu, misitu, misitu. Sasa kwa nini tumeingia kwenye misitu? Kwamba anaongea misitu, je, misitu peke yake? Kwamba hii biashara ya carbon inafanyika kwenye sekta mbalimbali. Sawa. Ya kwanza kama alivyosema misitu, ya pili kilimo, ya tatu viwanda, ya nne usafishaji, ya tano nishati, ya sita ni usimamizi wa taka wa Tanzania. Lakini bado kuna bahari, lakini kwa Tanzania tumechukua sekta hizo sita. Sasa katika hii biashara ya carbon inabidi unapoanza inabidi uchague kwamba ni sekta ipi utafanya hiyo biashara ya carbon. Kwa hiyo sisi tukachagua misitu, ndio maana tumeenda moja kwa moja kwenye misitu. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo hii biashara inaendeshwa na watu wawili. Mmoja anakuwa ni mmiliki na wa pili anakuwa mpendekezaji. Kwa hiyo mmiliki ni nani? Kwa hiyo mmiliki ni nyinyi hapo, ni watu ambao mna misitu. Nyinyi ndio wamiliki. Mpendekezaji ni nani? Mpendekezaji ni mimi ambaye nasimamia hiyo biashara katika kutengeneza, kutafuta masoko, uendeshaji na vitu kama hivyo. Alafu kwenye nani zingine wanasema ni dalali, au ukishajenga nyumba sio kuna mtafuta dalali. Kwa hiyo mimi nakuwa kama dalali, sawa, kwa kusimamia na kutafuta wateja. Kwa hiyo hii biashara naomba sema kwamba ni biashara, kwamba sio biashara yangu, ni biashara yenu. Nyinyi ndo wamiliki. Kwa hiyo inakuwaje biashara yenu? Kwamba nyinyi ndo mnanipa ridhaa, sawa, kwamba huyu bwana tuna misitu yetu, tumekubaliana kwamba tushirikiane naye katika kufanya biashara ya carbon. Kwa hiyo tunakubalianaje kwamba tunaandikishana kwamba ni mkataba wa awali inaitwa MOU, MOU ya awali kwamba tumekubali kushirikiana katika kufanya biashara ya carbon. Wataona majukumu ya mwenye mali ni yapi na majukumu ya dalali ni yapi. Sawa. Na katika na kwenye mapato mwenye mali anapata nini na dalali anapata nini. Lakini kwa ufupi ni kwamba mwenye mali anapata asilimia 61 ya gross profit, yani mapato ghafi. Alafu alipi bila kodi, kwa sababu bila kodi mwenye mali alipi kodi. Na dalali anapata asilimia 39 plus taxes. Kwa hiyo huyo dalali ndo analipa nini? Analipa kodi kwa sababu yeye ndiye anafanya biashara. Mwenye msitu wake halmashauri yeye anapata asilimia, au kama ni kijiji au kama ni mtu anapata asilimia 61 ya pato ghafi. Kwa hiyo ili sasa mradi uweze kuanza, tunahitaji kuwa mwanasheria yupo, Ni jinsi ya kutengeneza makubaliano kwamba tumekubaliana kuingia kwenye kufanya ushirikiano na huyu mtu katika kufanya biashara ya carbon. Kwa hiyo tukishapata makubaliano hapa, tukakubaliana, hatua ya pili inayofuata ni kwenda kurejista mradi pale Carbon Monitoring Center. Carbon Monitoring Center ndo waratibu. Kwa hiyo unapeleka, unajaza fomu, unapeleka na makubaliano yenu au yetu mimi na nyinyi kwamba tumekubaliana na halmashauri ya Mpwapwa kwa makubaliano hawa tuanze kufanya ili tufanye biashara hii kwa kushirikiana. Kwa hiyo baada ya hapo ya kuleta nani registration, kinachofuata sasa mradi sio wa kwangu wala sio. Kwa hiyo from there halmashauri ya Mpwapwa na Kinase na EcoKazi wataanza, wanaambia kwamba Kaandike concept note. Kwa hiyo concept note siandiki mimi, eh? Concept note tunaandika sisi, eh? Halmashauri na mimi tunaandika concept note, tunapeleka Carbon Monitoring Center. Ikishapitishwa wanatuambia okay, now kaandike proposal. Tunapoandika proposal, siandiki proposal mimi, tunaandika proposal sisi, eh? Kwa hiyo lazima tuwe na watu ambao kwa mfano tukiambiwa kwamba tunaandika concept note kwamba halmashauri ya Mpwapwa ni fulani na fulani na fulani, nyinyi mtaingia kwenye mradi. Kwa hiyo kile kinapokuja inabidi nirudi kwa tukae, bwana, tumeambiwa tuandike concept note kulingana na mazingira ya Mpwapwa yalivyo, andika proposal in detail kwamba katika mazingira ya halmashauri nyinyi ndio mnajua, eh? Kwa bwana, hii project tunataka hivi hivi, moja mbili tatu, tunaandika wote, tunapeleka. Ikishapitishwa concept note inakwenda wizarani, Vice President Office, waziri ana endorse kwamba sasa hii proposal imekaa vizuri kulingana na mazingira ya Mpwapwa, mradi unaweza kuanza. Kwa hiyo anatupa no objection letter, tunakuja kuanza mradi. Lakini nyinyi kama mmiliki amla, yani sio amlazimiki, mkipenda, yani amlazimiki kuchangia gharama zozote kwenye mchakato huo, sawa, eh? Lakini isipokuwa tunapokuwa tunaandika proposal, yani what I say mchango ni kwenye in terms of capital, sawa, eh? Kwamba kwa sababu kusajili mradi unataka hela, sasa hivi ni dola 250, sawa, kwa mradi mmoja. Ukitoka ukienda, then watakuja, ukishampata mtu sasa anataka haje aangalie ule msitu ule, eh? Wafanye baseline assessment. Baseline assessment ni hela inataka hela, hmm? Wakimaliza unatafuta, anakuja mtu mwingine, third party verifier, hmm? Anakuja kuverify baseline assessment iliyofanyika, eh? Ni ya kweli, ana verify. Kwa hiyo wakisha verify ile baseline, eh? Kwa hiyo wanaona kwamba tunao sasa carbon stock ya huu msitu tunapoanza ni kiasi kadhaa. Then after 12 months, wanakuja tena kufanya nini? Valuation ingine kwamba tulianza na hii, then after 12 months how much carbon has been absorbed, eh? Wakifanya, then anakuja tena third party verifier ana verify kwamba walichokikuta ni sahihi.